Nafasi kuwapongeza sana, kumshukuru kwa sana Mheshimiwa Balozi. Mheshimiwa Balozi, asante sana kwa kuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mambo ya Royal Tour. Maana uwepo wako kwenye eneo hili ni kwamba unaunga mkono Royal Tour ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunaboresha maeneo yetu yote ya fukwe katika wilaya ya Kinondoni. Honorable Ambassador, what I'm saying is we thank you so much for just deciding to support our president when it comes to her campaign about Royal Tour, because what we are doing here on the beach areas, we are trying to make sure beach areas become a better place, safe place for anyone to come from anywhere all over the world. And today you have portrayed that has been already happened, because if you have the Honorable Ambassador from Netherlands, it means now Coco Beach has already been a good place for anybody all over the world to come in this place. This is so wonderful. And we know that this is because of the campaign of the president of Royal Tour. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Jamani, nimeongea Kiingereza kidogo hapo. Alafu mimi mtoto wa huko nimesoma shule zangu za kata kila kitu. Unaelewa bwana? Ndio ujue shule za kata ziko vizuri. Na Mheshimiwa Balozi kanielewa. Honorable Ambassador, you heard what I said and you have understood, right? You see, he's saying yes. Yes. I'm saying as a joking, but the truth is, nawapongeza mkurugenzi wa manispaa yetu ya Kinondoni Mheshimiwa Hanifa, vile vile katibu tawala Stella Msofe, Mstahiki Meya Songolo Mnyonge na Shedrack ambaye anakuwa kaimu mkurugenzi hapa mara nyingi na anasema mambo ya usafi kwa kazi kubwa wanaofanya. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Nawapongeza sana viongozi wa eneo hili Coco Beach hapa, wakiwa na Razak mwanasheria msomi, wakili msomi kabisa, Commissioner of Oath yuko hapa, ambaye ni kiongozi wenu. Nampongeza sana Dito ambaye ni kiongozi wenu, hongereni kwa kazi nzuri. Nampongeza sana Musa ambaye ni kiongozi pia. Hawa wanafanya kazi nzuri sana kushirikiana na serikali kwa sehemu hii inakuwa bora. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Tumeweka mtu hapa ambaye anasimamia mambo ya utalii, kawekwa na mkurugenzi, naye anafanya kazi nzuri, tumpigie makofi pia na yeye. Lakini bila kumsahau mtendaji wetu wa kata, mdada shupavu kabisa na Husna, tumpigie makofi, yuko hapa Husna. Dada wa mipango anafanya kazi nzuri, tukimpa maelekezo anayatekeleza. Sasa sifa hizi zote ambazo tumezisema ziwepo, lakini tuendelee kufanya kazi zaidi. Maana kuwa hapo tulipo lazima tuhakikishe tuenda juu zaidi, tusishuke chini. Naendelea kusisitiza maelekezo yafuatayo. Moja, watu wote ambao wako hapa Coco Beach wafahamike. Hii sio sehemu ya kila mtu kufanya kazi. Ni sehemu ya kila mtu, lakini anaingia kwa mpangilio. Yaani unajua hata msalani ukifika unagonga hodi, si ndio? Sasa kuna wakati hapa mtu anatoka huko alikotoka, hatujui katoka wapi, katoka sehemu gani, naye anakuwa dalali eneo hili. Mkuu wa dalali, madali yupo yule mkuu wa madali. Kida yuko wapi? Kida yupo. Okay, mtampa taarifa hizo. Kwa lazima na wenyewe tuwasajili. Mwacheni tutamwambia. Lazima hao madalali tuwasajili eneo hili. Na tuwe na kikomo. Unajua katoe kikomo, tukubaliane mwisho ni kadhaa, iishie hapo. Hatuwezi kuwa na madalali wengi kuliko wafanyabiashara waliopo hapa. Haiwezekani. Wao wanatakiwa kuwa robo, alafu biashara ziwe nyingi. Sasa inafikia dalali unakuta kwamba madalali wanakuwa ni wengi kuliko biashara iliyoko hapa hivi. Wengine tunaweka watu ambao sio wenyewe, watatusumbua. Kwa hiyo kupitia uongozi wenu hapa, Dito, Musa, Razak na ndugu yangu Akida, haya ni masuala ya msingi sana. Tunatakiwa kuwa na madalali wengi hapa Akida. Madalali wasiwe wengi kuliko biashara zilizo hapa. Nataka nipate namba ambayo mmesajili hapo. Na wiki hii kuanzia leo ndani ya siku 7 tutafunga huo usajili. Na kuanzia hapo tutakuwa na sajili kupitia manispaa yetu ya Kinondoni. Watapitia kwenu, nyinyi mtasema ndio hawa, tunawachuja, tunaangalia eneo letu, eneo tuko nao kiasi gani na tunahitaji kiasi gani, na ukomo unakuwa unawekwa. Na hao ambao mmewasajili tutawaangalia wale ambao wanafaa kukaa kwenye eneo hili. Maana nasikia watu wanakuja hapa, kwanza anakuja asubuhi kalewa. Anakuja yuko mbwi. Uongo kweli? Huyu hatufai eneo letu. Sababu haitakiwi kuja kazini umelewa, hiyo haipo sehemu yoyote. Huyu anaweza atakabaka watoto wetu kwa sababu ya mambo mabaya. Anaweza akatukana wateja wanaokuja hapa. Anaweza akawaibia wateja wetu wanaokuja hapa. Leo hii sisi tuna watu wanakuja hapa Coco Beach kutoka Netherlands. Piga makofi tafadhali. Kama hutaki kufahamu, tuko na mheshimiwa balozi yuko hapa. Tunao Africa Craft wako hapa, Africa Craft. Wote hawa wanatoka Uholanzi, Netherlands, na wamevutia kazi anayofanya Mheshimiwa Rais, uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya, jinsi ulivyosimamia na beach ikawa bora. Kila mtu sasa hivi anaangalia Coco Beach, macho anamtoka hivi. Kwa lazima tuweke utaratibu. Kwa hao wanakuja wamelewa, si hatuwataki hapa. Lazima tuwasajili. Moja. Ya pili, maboya, nasisitiza tena maboya yale.
Najua kazi imeendelea nayo. Hiyo kazi ya kusajili mtendaji wa kata tutaifunga baada ya siku 7. Baada ya hapo usajili wake utasimamiwa na serikali. Lakini tanzia kwenu nyinyi ndio mnasema, si ndio? Wamekuja hawa, tumewaasesi, tumewaangalia, tunadhani kwa kweli hebu serikali muangalie mapitishe. Na sisi tumemweka mtu hapa utalii yupo. Anaitwa nani jina lake yule kiongozi? Kobelo yupo pale. Kobelo kazi yote ya hapa ya kwako ukishana mtendaji wa kata. Mko naye hapa. Huyo ndio big boss mwenyewe, mko naye hapa. Anasimamia. Kwa hiyo siku 7 hizo zinakaa hivyo kwa namna hiyo. Tumeanza na wale waliokuwepo hapa au ndio tayari tumeshawaingiza, si ndio ndugu zangu? Hatuna lawama.
That's the day today. All around the world, in 191 countries around the world, we celebrate Ocean Cleanup Day. Everywhere, more than a million volunteers are cleaning beaches, are asking everybody to recycle their waste and to make sure that we living in a greener, cleaner planet. That's the motto of this day: recycle the waste. Let's not throw away the waste, but bring it to the dump areas where it is indicated, the recollection areas. A lot of the waste can be recycled. There is a lot of money to be made with the recycled waste and with the waste you can recycle. So let's do this together. We are in this with the government, with the companies and with the people together. We can make this a big success. Next to me is standing the director of AfriCraft. They do magic with all kinds of waste. They recycle it in such a way, in such a creative way. They mix the waste with the Tanzanian creativity, and they make beautiful souvenirs of it, and they make a lot of good things from it. So that's the day today, and let's use those mechanisms to make Coco Beach really the Copacabana of Africa. That is possible. This is a big city, you need good beaches, and the success is already there. Thanks also to the interventions of the district, I have seen an enormous upgrade of the beach the last year, and everybody's happy. I think hundreds of people have now a better job here. They have a new job here. If you look at the clubs that have opened, it's really amazing. Thank you very much.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.